Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Habari ambayo tunayo katika siku hii ya leo ni habari ambayo Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema, ambaye alienda kujiunga Piramidi akitokea katika klabu ya Yanga. Yeye aliweza kutuma ujumbe, aliandika barua na kuiandikia klabu ya Yanga, akiwaandikia viongozi hao akidai, akiwaomba aje kuwasaidia Yanga katika hatua ya robo fainali dhidi ya Mamelodi Sundowns, timu hii kutokea huko Afrika Kusini. Na hii ni baada ya Mayele kuona Pacome Zouzoua yupo majeraha mabaya mno, alikuwa ameumizwa, lakini pia Aucho majeraha ambayo alikuwa ameyapata pamoja na Yao Yao. Kwa hiyo Mayele alishikwa na huruma, akaamua kuandika barua hiyo huku akiomba kuja kuisaidia klabu ya Yanga. Sasa Mayele unadhani alikuwa anaomba kweli kutoka moyoni au alikuwa anatania? Mayele ni mchezaji ambaye ametokea katika klabu ya Yanga, lakini timu ambayo imemfanya yeye mpaka akaonekana kuwa star, timu ambayo imemfanya yeye akaonekana kuwa mchezaji bora barani Afrika ni timu ya Yanga, kwa sababu yeye tunaona Yanga walipoingia katika hatua ya robo fainali, walipoingia katika hatua ya kuwania ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa barani Afrika, tunaona Yanga walitinga mpaka hatua ya fainali. Lakini mchango mkubwa na kazi kubwa ambazo alizifanya alikuwa ni Mayele. Yeye ndiye alifanya kazi kubwa sana mpaka kuchaguliwa kwa mchezaji bora barani Afrika. Kwa hiyo alifanya kazi kubwa sana, na hapo huko huko ndiko Mayele ambapo timu nyingi barani Afrika ziliweza kumtambua na kumgundua kwamba huyu ni mchezaji mmoja wa kipekee, mchezaji ambaye ana mchango mkubwa sana anapokuwa uwanjani. Tunaona jinsi ambavyo alikuwa anaondoka na kijiji, yani anaweza katoka na mpira katikati ya uwanja mpaka kaenda katika eneo la box, huku akiwa anakimbia na kijiji, yani akiwa anakimbia na wananchi wachezaji, anakimbia mpaka na waacha, anafika mpaka eneo la box kisha anafunga magoli. Jinsi tunaona alivyokuwa anafunga magoli, magoli yake yalikuwa ni ya ajabu sana, halafu akishafunga anaanza kutetema. Kwa hiyo timu nyingi barani Afrika zilikuwa zinamtazama kwa jicho moja ama nyingine, zikitamani sana kuweza kumpata mchezaji huyo. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo alikuwa anaifanya kwenye upande wa kombe la shirikisho, timu nyingi barani Afrika zilikuwa zinamuona, lakini pia zilikuwa zinatamani sana kuweza kumsajili. Kwa hiyo Mayele alionekana na kiwango chake kilionekana kuwa bora sana kwenye hatua za kuwania ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Tunaona Yanga hawakufanikiwa kutoa ubingwa huo, lakini walisha tu kutoa medali za kimataifa, lakini kazi kubwa aliyokuwa anaifanya ni Mayele. Mayele hatimaye tukaona timu ya Piramidi ikaja na dau kubwa la pesa, wakaja mezani kuzungumza na uongozi wa Yanga wakidai kuwa wanamhitaji mchezaji huyu ili waweze kumsajili, maana wameshakwisha kuona kazi yake, uwezo wake, jinsi ambavyo anafanya kazi kubwa sana anapokuwa uwanjani. Uongozi wa Yanga haukusita, maana hata wao walikuwa wanatamani sana waendelee kusalia na Mayele, lakini sasa Piramidi walichokifanya wao walikuja na dau kubwa la pesa. Mayele naye alipohojiwa hata na waandishi wa habari, yeye akadai kwamba yeye anachoangalia ni pesa, maana hajaja kucheza mpira tu, amekuja kutafuta pesa, na pesa hizo kuna ndugu zake wanahitaji msaada. Kwa hiyo yeye baada ya kuona pesa nyingi zimetoka katika timu hiyo ya Piramidi, akaamua kuungana na Piramidi na kuachana na wananchi Yanga. Hatimaye akaenda huko, lakini alipoenda kule alienda kiwango chake kilikuwa ni kizuri tu, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda mbele kiwango chake kikazidi kupungua, kwa sababu alikuwa anakosa nafasi ya kucheza. Wakati mwingine anapewa nafasi akiwa anatokea benchi, na Mayele siku zote ni mzuri akiwa anaenda kuanza, lakini mechi ikiwa imeanza afa kaingia kipindi cha pili, Mayele huwa anapata wakati mgumu sana kuweza kushinda. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kiwango chake kimezidi kupungua. Kwa hiyo Mayele ni mchezaji ambaye anakumbuka mchango mkubwa sana kwenye upande wa Yanga, kwa sababu Yanga ndiyo ilimfanya yeye atambulike tokea anatokea huko Kongo anakuja kujiunga na Yanga. Kiwango chake kilikuwa ni cha kawaida tu, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda ndio ndivyo kiwango chake kilivyozidi kuongezeka. Kwa hiyo amefanya hivi kuandika barua ya kuomba kuja kuwasaidia wananchi Yanga katika hatua ya robo finali, akiwa anatambua kabisa kwamba Yanga imetoa mchango mkubwa sana kwenye upande wa maisha yake. Lakini wachezaji ambao walikuwa wamepata faulo kubwa kabisa mpaka ilikuwa inaonekana kwamba katika hatua hii ya robo finali hawatacheza, lakini hatimaye wamefanikiwa kupona. Yani Pacome Zouzoua ameshakwisha kupona 100%, atacheza dhidi ya Mamelodi, lakini pia Aucho naye atacheza, lakini Yao Yao ndo bado ni 50 kwa 50, mpaka sasa hivi bado haijulikani kama atacheza au hawezi kucheza, maana yeye aliumia sana katika eneo la paja. Kwa hiyo bado hali yake bado haijawa vizuri kabisa, kuna uwezekano asicheze, maana ni 50 kwa 50. Kwa hiyo Mayele yeye alichokifanya ndo hicho, na hatimaye tunaona leo Yanga watashuka dimbani kucheza dhidi ya Mamelodi Sundowns ya huko Afrika Kusini. Leo moto utawaka, leo moto utawaka, maana ukizungumzia Mamelodi ni timu ambayo inaogopwa sana barani Afrika, ni timu Timu ambayo inatisha kwelikweli, yani ukizungumzia Mamelodi lakini ukazungumzia pia Al Ahly, mtu ashtuki, mtu yote ashtuki ukizungumzia Al Ahly, lakini ukizungumzia Mamelodi mtu atashtuka, kwa sababu hata Al Ahly wenyewe wanawaogopa Mamelodi kwa sababu walishawahi kuwa kanda kichapo cha magoli mengi. Al Ahly alikufa mbele ya Mamelodi, yani alikula kichapo cha goli nyingi. Kwa hiyo hata Al Ahly wanawajua vizuri Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns ni timu kubwa ambayo inafanya vizuri sana barani Afrika, lakini yenyewe pia huko nchini kwao, licha kwamba nao wanafanya vizuri huko nchini kwao, lakini nao kuna baadhi ya timu ndogo ndogo tu huwa zinawasumbua. Kwa hiyo hata ukiwa mbabe kiasi gani, na wewe siku zote lazima kutakuwa na mbabe mbele yako. Kwa hiyo hata Mamelodi licha kwamba anafanya vizuri, kuna baadhi ya timu ndogo tu huwa zinamkalisha, lakini Mamelodi ni timu kubwa sana ambayo inaogopeka sana barani Afrika. Tunaona hata walipowasili tu hapo airport, hata waandishi wa habari walipoenda kuwahoji walikataa kabisa kuhojiwa, hawakutaka kabisa kuhojiwa, lakini wamekuja na kila kitu chao, chakula nini, wamekuja na vitu vingi sana vya kwao, yani hawakutaka kutumia vitu vya huku Tanzania. Lakini pia wakaondoka na mabasi kabisa mengine kabisa, waliandaliwa usafiri lakini wakaondoka na usafiri wao. Kwa hiyo tunaona kitu ambacho walikifanya. Kwa hiyo leo ni siku ambayo itaenda kuwekwa historia, kwa sababu historia kabisa inaonyesha Yanga alishawahi kucheza na Mamelodi huko Mwanza jijini Kirumba, alifungana magoli matatu matatu na kugawana sare ya 1-1, lakini pengine tena wakaja akacheza kwa Mkapa hapo wakafungana magoli mawili mawili, wakagawana tena pointi 1-1. Kwa hiyo walikuwa wanatoka tu sare ya kufungana fungana hapa hapa kutokea mbabe zaidi ya mwenzie. Je, leo itakuwaje? Maana mpaka sasa hivi Mamelodi ni timu ambayo imezidi kuongeza kiwango cha hali ya juu, ni timu ambayo imezidi kuwa bora zaidi kila siku, ni timu ambayo imezidi kuwa ni gumzo sana barani Afrika kwa jinsi ambavyo inajituma inapokuwa uwanjani, kwa jinsi ambavyo wana kikosi kipana kikubwa kizuri, jinsi ambavyo wanajituma uwanjani. Kwa hiyo ni timu ambayo imekuwa ikiogopeka kwa sababu imekamilika kila idara, lakini kingine wamefanya usajili wa kutosha na kuwa zinashinda ni kwa sababu pia usajili wao ni mzuri, usajili wao unavutia, usajili wao ni wa gharama za pesa nyingi, na ndio maana huwa zinashinda. Ni sana Al Ahly huwa anashinda na yeye pia kwa sababu amefanya usajili wa maana. Kuna wachezaji wanalipwa milioni nyingi katika timu zao. Kwa hiyo timu hizi zinazofanya vizuri sana barani Afrika zimefanya usajili wa nguvu, lakini tunaona Simba Sports Club wao wamepoteza dhidi ya Al Ahly. Ngoja tuone leo Yanga atafanya nini cha ziada, kipi atakifanya mbele ya Mamelodi. Hata wachambuzi wengi wamesema kwamba Yanga anapewa asilimia 30 tu za kuweza kushinda leo dhidi ya Mamelodi, wanampa asilimia 30 tu za kuweza kumwazibu Mamelodi, lakini Mamelodi yeye wamempa asilimia 70 ya kuweza kushinda na kuondoa Yanga. Takwimu hizi ambazo wameziweka sio kwamba zinadanganya, lakini ukweli unaonesha Mamelodi ni timu ambayo ina kiwango kipana zaidi. Mamelodi ni timu kubwa zaidi, ni tofauti na Yanga. Yani Mamelodi ina kiwango cha hali ya juu kwa jinsi ambavyo imekuwa ikishinda, ni tofauti na Yanga. Lakini Yanga nayo ina kikosi kikubwa, lakini pia ina uwezo mkubwa. Kwa hiyo, lakini mpira ni mchezo wa makosa, yote yanaweza katokea. Mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, ukifanya makosa mwenzako anakuadhibu, lakini ukiwa makini unaibuka na ushindi, maana mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo katika siku hii leo lolote linaweza likatokea. Yanga anaweza kashinda au akashindwa, vile vile Mamelodi anaweza kashinda au akashindwa, yote yanaweza katokea, maana mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Ukifanya vizuri unaibuka na ushindi, ukifanya makosa basi unaadhibiwa. Kwa hiyo hicho ndio kitu kinachosubiriwa, lakini pia Yanga ni timu ambayo imekuwa ikifuatiliwa sana barani Afrika. Kwa hiyo wengi wanasubiri kuona ni kipi ambacho Yanga ataenda kukifanya tena leo katika dimba la Benjamin Mkapa. Tukumbuke aliwahi kumchapa katika hatua ya makundi, tunaona alimchapa CR Belouizdad kichapo cha goli 4-0. Je, leo itakuwaje? Unadhani ataendelea kufanya hivyo hivyo au leo itakuwaje? Mara ya mwisho Yanga ametoka kupoteza katika upande wa ligi kuu ya NBC Premier League kichapo cha goli 2-1 dhidi ya Azam Sports Club, matajiri wa jiji la Dar es Salaam, na kuambulia wachezaji wa Yanga kuchezewa foro mbaya kabisa ambazo ziliwafanya wao kuwa hoi, lakini hatimaye sasa hivi wanaendelea vizuri, kasoro ya Otohola Kwasa ambaye ni 50 kwa 50 kupona na kuweza kuhusika katika mchezo wa leo dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo hicho Mayele alichoamua kufanya ni kwa sababu ya huruma, anatambua umuhimu wa Yanga jinsi ambavyo walimsupport, ndio maana ameamua kufanya hivyo, kuomba kuja kutoa mchango wake msaada kusaidia klabu ya Yanga. Lakini ndio hivyo, wachezaji wanajitosheleza, hata kama Yao Attohoula Kouassi hayupo, kuna wachezaji wengine wanaweza kacheza kama kina Kibwana wapo, ambao kuna wachezaji wengine ambao wanaweza kacheza, kuna Kibwana anaweza kakava sehemu hiyo. Kwa hiyo bado Yanga ina kikosi kipana kabisa. Kwa hiyo Yanga ana kikosi kikubwa, lakini pia lolote linaweza likatokea. Watani wake wa jadi wamepoteza kichapo cha goli moja.
Kwa sufuri wamepoteza kwa nyumbani. Je, unadhani wakifuata kule kwao itakuwaje? Kwa hiyo ndio hivyo, ngoja tuone leo nini Yanga atakifanya katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini Mayele ndio hivyo, barua yake imejibiwa. Tuone viongozi wa Yanga watasemaje. Je, leo atahusika au hatahusika? Maana pia kuna hatihati, maana wanasema kwamba Prince Dube naye amejiunga na Yanga. Leo itakuwaje? Leo kuna vitu vya surprise ambavyo Yanga wataenda kuvifanya, wameandaa bonge la surprise. Kwa hiyo leo kuna vitu vingine vitaenda kufanyika hapo katika dimba la Benjamin Mkapa. Leo moto utawaka. Leo itajulikana ni nani mbabe zaidi ya mwenzie. Je, ni Yanga au ni Mamelodi Sundowns? Leo itajulikana, utata utaisha. Dakika 90 zenyewe ndizo za mchezo zitakazoenda kuamua kwamba ni nani mbabe zaidi ya mwenzie na ni nani ambaye ataondolewa katika siku hii ya leo. Maana ukipoteza nyumbani kwako, basi una wakati mgumu sana kuweza kwenda kushinda kwao. Ni sawa hivyo hivyo Simba ambapo amepoteza katika dimba la Benjamin Mkapa, kwenda kuwafunga kwao kuna ugumu fulani hivi, maana wale wanabadilika badilika sana. Kwa hiyo hata Yanga hivyo hivyo inabidi ahakikisha anashinda hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Ikiwa atapoteza akiwafuata kwao, wale watu huwa hawatabiriki, yani Mamelodi Sundowns huwa hawatabiriki, wanaweza kuchapa kichapo hata goli 5 kama mvua, maana wale hawatabiriki, na wakipata nafasi wanazitendea haki, huwa hawapotezi, huwa hawarazi damu Mamelodi Sundowns. Ndio maana timu hii huwa inaogopwa sana barani Afrika. Una kipi cha kusema kuhusiana na mechi ya leo? Lakini kingine pia una kipi cha kusema kuhusiana na Mayele? Kama ikitokea amekuja Yanga ataendelea kuwa hivyo hivyo au atakuwa tofauti, yani amebadilika, maana kiwango chake kimebadilika. Una maoni gani? Lakini katika mechi ya leo dhidi ya Mamelodi una maoni gani? Yanga atatoboa kweli au ataamizwa naye kama atafungwa kama alivyofungwa tani wake wa jadi Simba Sports Club? Wewe una maoni gani? Tume maoni yako hapo, tume komenti zako hapo, nasi tutazipitia. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama huja subscribe kwa tu, endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Rangu jina naitwa Official Sam, unaweza kunifollow huko Instagram kwa jina la Sam Media TZ, na hii ni Sam
Media.